Sisi kama mamlaka tuliomba kwamba vituo hivi sasa ili kutekeleza kazi hii, basi vituo hivi visajiliwe vyote kwa wakati mmoja, na tunashukuru kwamba maombi hayo yamekubaliwa, na kuanzia siku ya Jumatatu Mamlaka ya Usimamizi wa Bima itasaidia kuhakikisha kwamba vituo vyote 331 ambavyo vipo ndani ya mkoa wa Shinyanga vinasajiliwa katika mfumo wetu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA Online Registration System, ili sasa zoezi hili la bima ya afya kwa wote liweze kuanza. Mamlaka hii inafanya kazi kwa miongozo na kanuni ambazo zimetengenezwa. Kwa hiyo kwa changamoto yoyote ambayo inatokea, sheria zipo, kanuni zipo. Nilikuwa tunasoma miongozo pale ya ambayo imetoka sasa hivi ya bima ya afya kwa wote. Nadhani ukisoma kwenye mwongozo unaona kuna sehemu ambayo imeonyesha mpaka adhabu. Lakini kikubwa zaidi ambacho mamlaka inakitumia, sisi tunatoa elimu kwa umma, lakini pili kwenye vituo hivi vya ambavyo vitakuwa vinatoa huduma, mamlaka itakuwa na shughuli au na kazi kubwa ya kuweza kutoa elimu ili sasa zile changamoto ambazo zilikuwa zikijitokeza au ambazo mmesema zinajitokeza basi zisijirudie. Lakini zaidi ya zaidi viko vifungu vya sheria ambavyo sasa vinaonesha kwamba kama kutakuwa na ukiukwaji labda wa sheria ambazo zimewekwa, nini kitafanyika. Nadhani mwongozo ukiusoma huo wa bima ya afya umeelezea kila kitu ambacho mamlaka itafanya baada kama kuna mtu atakuwa ameenda tofauti na miongozo hiyo. Kwa namna hiyo au kwa maana hiyo ni kwamba changamoto zote ambazo zilikuwa zikijitokeza, mamlaka tayari imeshajua, imeshaona kwamba ni namna gani sasa kupitia sheria na kanuni ambayo imeweka inaweza kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo changamoto yoyote ambayo mliiona mwanzo, kupitia kanuni na miongozo ambayo imewekwa, basi zote zitaenda kutatuliwa.
Usajili utafanyika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vyote, na hii si tu kwa vituo vya serikali. Tunavyo vituo takriban 45 vya kutolea huduma za afya ambavyo vinamilikiwa na taasisi binafsi, kwa maana taasisi za dini, lakini vingine ni taasisi za watu binafsi. Kwa hiyo vituo hivi vyote vyenye sifa hizi vitaweza kusajiliwa na tutaenda kuanza hilo zoezi mara moja kupitia mamlaka ya Bima Tanzania ambayo tutafanya online registration kwa vituo vyetu 331 ambapo vituo vya afya vitakuwepo 25, lakini pia tutakuwa na hospitali 10 ikiwemo hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, na pia tutakuwa na vituo kwa maana ya zahanati 297. Vituo hivi, shughuli hii ya usajili itaanza kama alivyosema siku ya Jumatatu, na niseme tu kwamba nitoe rai kwa waganga wakuu wa wilaya, lakini pia waganga wafawidhi wa vituo vyetu vya afya, lakini pia waganga wafawidhi wa zahanati zetu kuweza kujitokeza kwa tarehe zitakazopangwa ili vituo vyetu viweze kufanyiwa usajili, na baada ya usajili maelekezo mengine yataendelea kutolewa na kamishna wa bima ya afya kwa wote. Nitoe rai kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwamba zoezi hili ni jema, ni zuri, ni kwa manufaa yetu sisi na wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga.
Mchakato wa bima ya afya kwa watu wote unahitajika na ni muhimu sana, na ukifuatilia kwamba wananchi karibu wote wanapata matatizo mengi kwa sababu ya kutokuwa na bima ya afya. Kwa maana ya kwamba bima ya afya inatusaidia pia kuwa na kurahisisha mambo yetu. Mtu anakuwa na shida fulani lakini anakwama kufanikisha kwa sababu hana bima ya afya. Na mara nyingi tunaenda mahospitalini, unaulizwa una shida kubwa sana labda ya magonjwa, lakini ukiulizwa kwamba una bima ya afya, watu wengi wanasema sina bima ya afya. Labda elimu ya bima ya afya inahitajika pia ili wananchi waelewe, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye bima ya afya hujui kinachoendelea.
Lakini wananchi wakielimishwa kwamba bima ya afya ina manufaa, ina faida 1, 2, 3, wananchi karibu wote wanaweza wakaingia kwenye huduma hii. Mara nyingi tunaona kwenye jamii mtu anapokuwa hana bima ya afya, ina maana hata akiwa na tatizo hawezi kupata msaada. Lakini tunaona wanapata msaada wale walio na bima ya afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.